Leo ninaenda kuhubiri juu ya somo ambayo ninaipenda sana.
Today I'm going to preach about a subject that I love very much.
Ni somo ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu siku ya leo niweze kuigawana.
It's a topic that God has put in my heart to be able to share.
Inaitwa hatima ya Yakobo ama hatima ya kiunabii ya Yakobo. La destinée prophétique de Jacob, the prophetic destiny of Jacob.
The prophetic destiny of Jacob.
Yani hatima ya kiunabii ya Yakobo.
Oh, the prophetic destination of Jacob.
Amen.
Amen.
Mpendwa katika Bwana,
Beloved in Christ,
leo tutaenda kujifunza juu ya hatima ambayo Mungu alikuwa amewekea Yakobo na namna gani aliweza kuifikia hiyo hatima yake.
I want to speak about the destination that God had for Jacob and how he got there.
Na utaenda kuelewa ya kwamba
And you come to understand that
kila mmoja wetu
each one of us
ana hatima
has a purpose or destination
ambayo Mungu ameiandaa juu yake.
that God has prepared for you.
Sijue Kiswahili ya hatima nini wote mnaielewa.
Hatima, destiny. Destiny, somebody's destiny.
Pale ni Mkiingereza sasa.
Destiny.
Sunane na mtafsiri niko napenda nipate Mkiswahili. Unajua hiyo hatima mahali kwenye nimezaliwa sikuwa sijaisikia hiyo Swahili.
Hatima.
Nilipofika Kenya ndio nikasikia, hii ndio hatima.
I know.
Hatima ni nini?
What is the destiny?
Ni ujio,
It's what's coming forth.
maisha yajayo, lakini maisha ambayo imeshawekwa, yani haiwezi kukupita.
It's your future.
Mungu ameiweka hivyo, itafika. Kama wewe uko hapa, ulizaliwa sijue Rwanda, ulizaliwa Uganda, ukazaliwa Tanzania, ukazaliwa Kongo, Mungu alikuwaka ashakapanga ya kwamba siku moja utakuwaka Marekani katika mji wa Columbus.
God had
Hiyo ni hatima ambayo Mungu alikuwa ameipanga.
So if you are here and God planned for you to be here, which means that's the destiny that God already planned.
Kuna wengi unaweza sema mimi niko hapa kwa sababu nilikuwa mkimbizi. Kuna wakimbizi wako pale hawatawahi kuja hapa.
There are many you can say, I'm here because I was a refugee. There are many refugees who are back home. They are not able to come here.
Ningelipenda kabla tuende hata mbali,
I would like, before we go forward,
msomaji atusomee Biblia katika kitabu cha Zaburi 139
we're going to read the book of Psalms 139
verse yake ni ya 16.
from verse 16.
Biblia inasema nini pale kwa msomaji mzuri wa Kiswahili?
Let's go to the book of Psalms 131 verse 16.
Tutasoma. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Wengine kwa Kiswahili wengine nasema kabla sijaumbwa.
In other Swahili version says, before I was created.
Endelea.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
Katika buku lako Mungu ulikuwa umeandika maisha yangu yote.
Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Yaani Mungu alikuwa amepanga siku zako, maisha yako kabla haujaumbwa.
So God created or planned for your life or your days before you were created.
Na kumbuka katika kitabu cha Yeremia
I remember in the book of Jeremiah
29 verse yake ya 11 inasema, mimi najua mipango niliyo nayo juu yenu
29 verse 11. It say, I know the plan I have for you.
ni mipango ya amani, si mipango ya tatizo.
It's the plan of peace and not to bother you.
Yaani kila mmoja wetu Mungu alimpangia maisha fulani,
It means every one of us, God created for them a certain kind of life.
na hiyo maisha ambayo Mungu alikupangia ndio tunaita ujio wako,
And the life that God created, that's what we call your destiny.
tunaita hiyo hatima ambayo Mungu ameipanga.
That's what we call your destiny that God has planned.
Kuna wengi hapa Mungu aliwapangia wakae kwenye manyumba mazuri.
There are many here. God planned for you to live in a very beautiful home.
Mungu amewapangia watembee kwa magari mazito.
God has planned for you to drive very good cars.
Lakini acha niwaambie, ili ufikie hiyo ambayo Mungu aliipanga juu ya maisha yako, lazima upige vita.
But let me tell you, For you to reach at your destiny, you have to fight.
Ndio maana nilichukua maisha ya Yakobo ili aifikie hatima.
That's why I took Jacob's life, so that for him to get his destiny, he had to fight 7 wars
Alipigana vita saba ambazo ninaziita vita saba za Yakobo.
that we call 7 war of Jacob.
Alizipigana ili aweze kuifikia hatima.
He fought so that he can reach his destiny.
Kama upigane juu ya hatima,
If you don't fight for your destiny,
utakufa na uyafikia kile ambacho Mungu alikuwa ameandaa juu ya maisha yako.
you die without reaching what God has planned for your life.
Katika maisha ya mwanadamu kuna vita tatu kubwa.
And every life of a human, there are three biggest wars.
Vita ya kwanza ni vita ya hatima,
The first war is the war of your destiny.
vita vya ujio wako, vita vya kufikia kile chenye Mungu alikuandaliaka.
The war of your destiny. The war to reach at your destiny.
Hiyo ndio vita ya kwanza ya mwanadamu.
That's the first fight.
Vita ya pili ni vita ya familia, vita vya damu.
The second war is the war of the family. The war of the blood.
Familia yenye ulizaliwa ndani kuna vita yake.
The family that you're coming from, there is a war to that family.
Kama uweze kuishinda, hautaweza kufanya upenyo.
If you cannot win, you will not be able to get breakthrough.
Familia yangu ina vita yake.
My family, it has its own war.
Ndio maana mimi peke yangu
That's why I'm the only one who is in America.
mwenye niko Marekani nilipigana vita.
I fought the war.
Nilipovuka mara ya kwanza kuingia katika nchi nyingine,
When I crossed the first time to go to another country, I went to Rwanda.
niliingia Rwanda. Nikasema kuna kamba imekatika.
I say I've broke a chain.
Mimi tu kukanyaga mu Rwanda, kuna kamba imekatika.
When I stepped in Rwanda, there is a chain that broke.
Ya pili nikaingia Uganda,
The second one I reached in Uganda, I broke another wall.
nimekata hii kamba, kwa sababu ndani ya familia yangu kuna wale wenye hawajawahi kanyanga cha Uganda na ni jirani tu, hawajawahi kanyanga Rwanda na ni jirani.
Because in my family, there are people they haven't get to Rwanda or Uganda, and we are neighbors.
Nikapenya nikasema sitaishia hapa, ninaenda mpaka Kenya.
I say I will not step here. I went to Kenya.
Nikakata hiyo kamba ya kifamilia, mimi peke yangu ndani ya Kenya.
I broke that chain again. I was the only one in Kenya.
Na kule Kenya nilikuwa natembea ndani ya Mercedes Benz.
And in Kenya, I was driving a Mercedes.
Wakati mmoja natembea ndani ya gari mwa hiyo barabara ya Waiyaki Way kwenda Westland.
One day I was driving in the Waiyaki Way going to Westlands.
Unajua Mercedes nayo ina raha yake.
You know there is a beauty driving a Mercedes.
Wakati napuliza hiyo moshi, ninasema kuna kamba zilikatika.
I start driving. I saw their chains were broken.
Nikafika pale, nikaingia ndege, nikatua London.
I reached there. I went to the plane. I landed in London.
Nikasema kamba imekatika ya Afrika, nimevuka mipaka.
I say I broke another chain of Africa. I have broke the border.
Haikutosha, nikaingia kwa ndege nyingine American, kapanda.
It didn't stop there. I took another flight. I went to America. I came.
Nilipokuwa natua Chicago, nikaona bendera ya Marekani ikipepea.
When I was landing in Chicago, I saw the American flag was waving.
Nikasema nimefika pale.
I said, I've landed here.
Nikashuka, nikasema mimi na familia yangu, yani tumetoka ndani ya kifungo cha hiyo familia.
I get out. I said, me and my family, we have broke the boundaries of the family.
Vita ya pili, vita ya damu.
The second war, the war of blood.
Ndio maana utaona wengi vita vyao vinafanana.
That's why you see many, their war are similar.
Wengine kila wote miguu yao tu ndio inapoozaka kabla wafariki.
Some people in the family, you see they have a problem with their legs.
Wengine kufika hata miaka 50 ni ngumu.
Or some in the family, they don't even reach 50.
Wengine wanaanzaka juu na wanaishiaka tu chini.
Some, they go up and they go down.
Yaani kuna mavita za familia, and I don't have time kuongea juu ya hiyo.
They are war in the families. I don't have much time to explain about it.
Nina kitabu changu pale nimekiandika,
I have a book that I've wrote.
inazungumza juu ya kushinda vita vya kiroho
I'm talking about winning the war of the spirit
ili uwe na impact hapa duniani.
so that you can have the impact in the world.
Wakongomani wa Afrika tujifunze kusoma vitabu.
Many Congolese, let's learn how to read books.
Amena.
Amen.
Kwa sababu Danieli alikuwa ndani Ya utumwa, na utumwa ulikuwa umekaa kwa siku nyingi, lakini akasoma, nikasoma ndani ya kitabu ya kwamba ilibidi miaka 70 ifike ili tukombolewe.
Because Daniel, He was in the captive. And the captivity stayed there for long. But he said, I read in the book that he
Alisoma ndani ya kitabu.
read in the book that he had to reach 70 years.
Pasipo kusoma angelikawia, but the secret ilikuwa ndani ya kitabu.
Without reading, he could have stayed there forever. But the secret, it was in the book.
Hata Yohana alipopanda mbinguni akaona kitabu kimefungwa, akaanza kulia, lakini wakamwambia zile tabia za duniani za kulialia ziko huku mbinguni, usilie huku, tazama mwana kondoo ameshinda na ana uwezo wa kufungua kitabu.
Even John, when he went to heaven, he saw the book was closed. He started crying. But they told him, oh, the character of the world of crying, we don't cry no more. Don't cry here. Look at the Son of the Lamb. He has won and he has power to open this book.
Kuna siri ndani ya vitabu, ndani ya kusoma Biblia.
There is secret in the books. In reading the Bible.
Usiwe TikTok kila muda.
Don't be in TikTok all the time.
Have time to read your Bible.
Tafuta muda wa kusoma Biblia.
Soma vitabu, vitakufungua.
Read books. They will open your mind.
Amen.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Amen.
Vita ya tatu ni vita ambayo mtu mwenyewe
This third war is the war that you by yourself,
unajikokotea.
you fight within yourself.
Wewe mwenyewe ndio unajikokotea vita.
You look for the war by yourself. You go looking for it.
Yaani kuna wengi ambao wewe ndiye sababu ya vita vyako.
There are many people, they are the reason of their war.
So mimi leo nazungumza juu ya vita saba za Yakobo ambazo ni vita vya destiny.
Today I'm talking about the seven war of Jacob, that is the war of destiny.
Tutasoma ndani ya Biblia
We're going to read in the Bible
kuhusu vita ya kwanza ya Yakobo,
about the first war of Jacob.
na hiyo ndiyo vita ya kwanza
And that was the first war
ambayo inabidi uishinde
that you have to win
ili ufikie pale kwenye Mungu anataka ufike.
for you to get to your destiny.
You need to be tired with your life.
Lazima uwe umechoka na maisha yako.
Hiyo maisha yako ya kila siku, maisha ni ile ile.
The life you are living every day is the same life.
Yaani leo ni hivyo, kesho ni hivyo.
Today is this. Tomorrow is the same.
Mpaka wengine wa Kongo wakasema huyu mtu amegeuka kuwa rabi.
Until other people from Congo said, this person, they have changed to be rabbi.
Kwa sababu kuna nyimbo moja ya Kongo nasema Rabi ne change pas, Rabi ne change pas. Yaani rabi ambaye ni Bwana wetu, yeye habadilikaki. Sasa wewe umegeuka kuwa Bwana, haubadilikaki.
So now you have remained to be the person who does not change. And we know the person that changes God.
Maisha ulilia Afrika,
You have cried in Africa.
Amerika unalia, na hakuna hata dalili ya kwamba hata kicheko inakaribia.
You're in America, you are crying. And there is no any even sign of change.
Wapendwa, ili ufikie destiny,
For you to reach to your destiny,
ili ufikie pale kwenye Mungu alikuandalia,
for you to reach where God wants you to go,
lazima kusimama na kupiga vita.
you must stand and fight the war.
Baraka za Mungu hazitaanguka kama matunda kwenye mikono yako.
The blessing of God, they don't fall down like fruits.
Lazima unyooshe mkono ili uzishike.
You have to raise your hands and grab the blessing.
Yani ushike milki yako, ushike kilicho chako.
So take your position, to take what is yours.
Lakini ili ufikie pale kuna vita.
For you to get there, there is a wall.
Vita saba za Yakobo ni vita ambazo pia na wewe unazipitia.
There is 7 walls of Jacob. There are walls that you have to go through.
Twende kusoma juu ya vita ya kwanza ya Yakobo.
Let's go look at the first war of Jacob.
Tuko ndani ya kitabu cha Genesis ama Mwanzo,
We are in the book of Genesis.
sura yake ya 25
Genesis chapter 25.
verse yake ya 20, Genesis, Mwanzo sura yake 25 verse yake ya 21 mpaka 28. Msomaji utatusomea hapo.
Genesis 25 verse 21 to 28.
Nisikize vizuri, uwe makini, kwa sababu hizo vita sijui zote nitaweza kuziongelea, lakini mahali kwenye Baba atatufikisha ni pale ndio tutamalizia.
Amen. We're going to read Mwanzo 25:21 tutaanza. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani.
Mtulivu, mwenye kukaa hemani.
Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikuwa mawindo yake, alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
Amen.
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 Hapo tunaona maisha ya huyo aitwaye Yakobo.
Here we see the life of Jacob.
Biblia inasema mama yake Yakobo alikuwa anaitwa Rebeka,
The Bible says Jacob's mother, her name was Rebecca.
alikuwa tasa.
She was a barren.
Lakini Isaka akamwomba Mungu
But Isaac prayed to God,
na Mungu akafungua tumbo
and God opened her womb, the womb of Rebecca.
ya Rebeka. Yaani Mungu anaweza kufungua tumbo yako.
It means God can open your womb.
Amen.
Amen.
Jana tulizungumza juu ya kuomba kulingana na kweli. Yaani tumbo inaweza kufunguka.
Yesterday we talked about praying in truth. Your womb can be open.
Kabla hata niendelee na mahubiri yangu,
Before I continue with my preaching,
Mungu wetu anaitwa Mungu wa Ibrahimu,
our God is, we call him God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob.
Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Lakini cha kushangaza,
But surprisingly,
mke wa Ibrahimu alikuwa tasa,
Abraham's wife, she was a barren.
mke wa Yakobo, wa Isaka alikuwa tasa,
Isaac's wife was a barren.
na mke wa Yakobo na akawa tasa.
And the wife of Jacob was barren as well.
Yaani kulikuwa vita ya kifamilia.
It means there was a family war.
Lakini Mungu hakusababisha kwamba wabaki tasa.
But God
Mke wa Ibrahimu alizaa, mke wa Isaka alizaa, na mke wa Yakobo alizaa.
did not cause all of them to stay barren. God gave them children.
Inamaanisha maisha yako ya leo inaweza kuwa iko vile ilivyo, lakini haitaishia pale.
It means the life that you're living today, it might be the same way it is, but it will not end there.
Ingelikuwa mimi ningelisema amen.
If it were me, I would have said amen.
Kama mimi ndio nilikuwa nasikiza mahubiri pale ningelisema amen.
If it was me, I could have said amen.
Biblia inasema Isaka akaombea mke wake
The Bible says Isaac prayed for his wife and she conceived.
akapata mimba. Wakati amepata mimba, watoto wakaanza kupigana ndani ya tumbo.
While she conceived, children started fighting in the womb.
Akasikia kuna vitu vinaendelea katika tumbo yake.
She felt something was moving in her womb.
Akaenda kwa ekografia mbinguni.
She went to the geography of the heaven.
Wanasema ekografia ni vitu vilianza leo, lakini vilianza pia wakati ule.
They say the geography started back then.
Bwana akamwambia, ndani ya tumbo yako
And God told her, in your womb,
hakuna kitu kipya kwa hospitali za leo.
there is nothing new in today's hospital.
Bwana akamwambia ni watoto wawili.
God said you have two children in your womb.
Ekografia ya mbinguni.
That's the geography of heaven.
Na akasema wale watoto ni vijana.
He said those children, they are two men.
Na wale vijana, mmoja wao ambaye ni mdogo, yani mwenye tazaliwa wa mwisho,
And those sons, one of them that is young, the one who come later,
yeye ndiye atakuwa mkubwa.
she's going to be the one who is going to be the first.
Yani tayari wameweka destiny ya yule atakayekuwa mdogo ndiye atakayetawala, yeye ndiye atakuwa mkubwa.
That God already put the destiny of the one who will be young, he is going to rule.
He will be the first.
Yeye ndiye atakuwa na utawala juu ya kaka yake.
He will have the rule over his brother.
Nisikize vizuri.
Listen to me carefully.
Yakobo alikuwa anasikia hiyo maneno, akasikia kwamba mwenye atatoka wa mwisho ndio atakuwa mkubwa.
Jacob was hearing that. And he heard that the person who will come second, there will be elder.
Vita ikaanza mule, nani atatoka wa mwisho?
The fight started in the womb. Who's going to come second?
Wakaanza kupigana, kupigana, kupigana.
They started fighting. They started fighting. They started fighting.
Hiyo ndiyo vita ya kwanza ya Yakobo.
That's the first war of Jacob.
Vita ya kwanza ya Yakobo ilifanyika ndani ya tumbo ya mama.
The first war of Jacob started in the womb of their mother.
Wakapigana.
They fought.
Yakobo akampika Esau.
Jacob fought Esau.
Esau akajaribu kupigana, lakini ndani ya vita mwenye anatokaka wa kwanza, kwa wale wenye wanafuata hizo mareso hizo kupigana kupigana, yule mwatatoka ndani ya kamba wa kwanza, yani ametoka amekimbia, amesema mimi nimefanya nini?
And Esau started fighting back. But in that war,
Nimesarenda.
for those who know how the fight goes, the person who will live, that's a surrender.
Yakobo alimupiga mpaka Esau akafanya nini?
Jacob fought until Esau
Akakimbia kutoka ndani ya tumbo wa kwanza, akatoka iko nakimbia.
ran away from the womb. She came out running.
Lakini Yakobo akasema vita hii yaisha.
But Jacob said, this war hasn't ended.
Akamshika kwenye kisingino.
He held Esau's heel.
Imagine mtoto iko natoka, lakini Yakobo amemshika
Esau was leaving, but Jacob was holding the heel.
hata kule nje bado vita inaendelea.
Even out, they continue fighting.
Inamaanisha ya kwamba aliyetoka wa kwanza alifikiri yeye ndiye atakuwa wa kwanza, lakini unabii ulisema yule wa mwisho ndiye atatawala.
It means that the person who came out first, he thought he's going to be the first. But the prophet says, the second one, he's going to rule.
Wakati Esau alitoka wa kwanza, Yakobo akatoka wa mwisho, inamaanisha ya kwamba Yakobo alishinda vita.
When Esau came out first, Jacob came out second. It means Jacob, he won the war.
Vita ya kwanza ya
The first war of Jacob.
Vita ya kwanza ya Yakobo ni nini leo?
What is the first war of Jacob right now?
Vita ndani ya tumbo ni vita isiyoonekana.
The war in the womb is the war that nobody sees.
Hakuna mtu mwenye anaonaka kenye kiko nafanyika ndani ya tumbo.
Nobody sees what is going on in your womb.
Yaani ni vita ya katika ulimwengu usioonekana.
It is the war in the environment that we don't see.
Na tunapoona kisichoonekana,
So when we see what we can see, we see in the spirit.
tunaona kiroho. Vita ya kwanza ya mwanadamu inafanyika ndani ya ulimwengu wa rohoni.
The first war of a human is start in the spiritual realm.
Yakobo alipigana ndani ya ulimwengu wa rohoni na akashinda.
Jacob fought in the spiritual realm and he won.
Mpendwa katika Bwana, kama haushindi katika ulimwengu wa rohoni, hautashinda hapa duniani.
Brethren, if you don't win in the spiritual realm, you will not win in the world.
Sijui kuna mtu ananisikia.
I don't know if you understand what I'm saying.
Tuko pamoja kanisa la Bwana?
Are we together?
Kama tuko pamoja pepe.
If you are together, just wave your hand.
Usiposhinda katika ulimwengu wa rohoni,
If you don't win in the spiritual realm, here in the world, you cannot win.
hapa duniani hautapenya. Hii ulimwengu ni ulimwengu ambaye inategemea ulimwengu wa rohoni.
This world is the world that depends in the spiritual realm.
Vyenye vinaamuliwaka ndani ya ulimwengu wa rohoni
What has been decided in the spiritual realm, that's what will happen in the world.
ndio vyenye vinafanyika hapa duniani. Ukiona accident, ukiona kifo ambayo iko premature, magonjwa zengine vimepangwa katika ulimwengu wa roho.
If you see the accident, if you see premature death, other disease, they are planned in the spiritual realm.
Kama ujue kupanda uende pigana katika ulimwengu wa rohoni, utakuwa mateka hapa duniani.
If you don't know how to go up, to go fight in the spiritual realm, you will be captive here in the world.
Wengi hakuna kwenye wanaendelea,
When things are going on, those people that their life are not moving in the spiritual realm, they are being held captive.
wengi maisha yao haiendelee kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni wameshikwa tayari. Kama ujenge manyumba katika ulimwengu wa rohoni, hautajenga
If you don't build houses in the spiritual realm, you will not build in the physical.
Kumbuka mtu ambaye anaitwa Ayubu Alikuwa na mali yake, alikuwa na maisha mazuri, lakini siku moja katika ulimwengu wa rohoni, shetani akakutana na Mungu na wakaongea.
Remember, the person called Job He had his wealth. He had a very good life. But one day, in the spiritual realm, the devil met with God. And they had a conversation.
Kilichoamuliwa kule ndio kenye kilifanyika hapa duniani.
What was decided in the spirit, that's what happened in the physical.
Waliamua apigwe, waliamua mali yake ipotee, na kenye kiliamuliwa ndio kilifika ndani ya maisha ya Ayubu.
They plan to take everything, and what they plan, that's what we saw in Job's life.
Unapotembea hapa duniani, jiswali, kuna nini iko napangiwa katika ulimwengu wa roho?
When you're walking in the world, ask yourself, what is being planned in the spiritual realm?
Kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni wanaweza kuwa wamepanga ya kwamba mwaka huu hautaumaliza.
Because in the spiritual realm, they can plan that this year you will not finish.
Wanaweza kuwa wamepanga ya kwamba utakuwa na ajali.
They might plan that you're going to have an accident.
Wanaweza kuwa wamepanga ya kwamba kansa itakuja kwa mwili wako.
They might plan that cancer will come to your body.
So inabidi uingie katika realm of the spirit.
You need to go to the realm of the spirit.
Hapa nazungumzia juu ya spirituality.
I'm talking about spirituality.
Lazima kupanda katika ulimwengu wa rohoni na uweze kutengeneza mazingira ili uweze kusucceed hapa duniani.
You have to go in the spiritual realm and start making the environment of succeeding in the world.
Acha niwaambie, hautawahi succeed hapa kama uko connected.
Let me tell you, you never succeed here if you don't have connection in the spirit.
Hawa unaona ni matajiri
The rich people you see, they are connected in the spirit, either in God or to the devil.
wako connected, ama wako connected kwa Mungu ama kwa shetani. Kama uko kwa shetani, hapa katikati shetani atakutafuna,
Either you are in the devil, here in the between, the devil will swallow you.
atakutafuna, atakukula, utakuzika.
He will eat you alive. He will eat you. We will bury you.
Kuna vitu ambavyo vinaamuliwa ndani ya ulimwengu wa rohoni.
There are things that has been decided in the spirit.
Hizo ma accident ambazo mnazionaga sio kawaida.
The accidents that you see, they are not normal.
Hivyo vipepeo ma hurricanes ambazo zinakuja zinabeba manyumba sio kawaida.
When you see flyers in hurricanes, when you see they take over the houses, those are not normal.
Hizo vita, umwagaji wa damu ambao mnaona Kongo popote pale, ni vitu vimeamuliwa katika ulimwengu wa roho.
Wars that you see shedding blood, that you see all the world, there are things that have been decided in the spiritual realm.
Mpendwa, kuwa connected na ulimwengu wa roho.
Brethren, be connected in the spiritual realm.
Panda ngazi, anza kupanga maisha yako katika ulimwengu wa roho.
Go stairs. Start planning your life in the spiritual realm.
Kumbuka tena katika kitabu cha Yoshua 17
Remember, in the book of Joshua 17, verse 11, the Bible says, when Moses was raising his hand, Joshua was there.
verse yake 11, Biblia inasema wakati Musa alikuwa anainua mikono, Yoshua anashinda.
He was defeated.
Alikuwa anashinda. Alikuwa anashinda.
He was winning.
Amen.
Amen.
Wakati anainua mikono kule mlimani katika ulimwengu wa rohoni, Joshua physically
When he raised his hand in the mountain, in the spirit, Joshua physically was winning the war.
alikuwa anashinda, lakini mikono ikilegea, wale Waamaleki walikuwa wanashinda.
He was winning. But when his hand was going down, the Amalek was winning, which means war, it was depending in the spirit.
Yaani vita ilikuwa inategemea na kiroho. Kama kiroho wewe ni mdhaifu,
If in the spirit you are weak, brethren,
pendwa katika Bwana, Waamaleki watakupiga.
Amalek will fight you.
Lakini ukipanda unainua mikono, ile tunaona picha ya maombi, unainua kiwango chako cha maombi, unainua kiwango chako cha kuabudu, unainua kiwango chako cha kusifu.
But if you raise your hand in the spirit, when we see the picture of prayer, you raise the standard of prayer. You raise the standard of worship. You raise the standard of praise.
Pendwa katika Bwana, shetani ataanguka.
Brethren, the devil is going to be defeated.
Unasema leo usiku nina kesha yangu binafsi, kesha yangu pamoja na familia,
You say tonight, I have my own prayer night. I'm going to spend the night with my family.
tunaenda kumsifu Bwana mpaka asubuhi.
We are going to praise God until morning.
Hakuna weapon kubwa
There is no a greatest weapon than praising God and worshiping Him.
kama kumsifu Bwana na kumwabudu, kwa sababu leo wengi vita zao ni Bwana wamenifuata,
Because today many, their war is just God, God, they are here.
lakini wakati kuna budu
But when we worship,
hakuna kama wewe, Wewe the mighty in a warrior, the mighty warrior.
Nobody like you. You are the mighty warrior.
Wewe ndiye mkubwa.
You are great.
Biblia inasema Bwana inuka,
The Bible says God raised, and we raise him through our worship.
na tunamuinua kupitia maabudu yetu. Inuka Bwana na maadui watawanyike.
Raise God. And you see my enemy will be discattered.
Wakati tunainua Bwana, maadui wanatawanyika.
When we raise God, our enemy will be scattered.
Na Daudi akasema, ninaposema asifiwe Bwana, maadui wangu wote wanaanguka.
And David said, when I say praise God, all my enemy will be scattered.
Kuna power katika kumsifu Bwana.
There is power in praising God.
Yeriko ilianguka tu kwa kumsifu Bwana.
Jericho fell when people were praising God.
Katika hali ya rohoni waliimba, lakini physical war, hiyo ukuta wa kimwili ikaanguka kwa sababu ya sifa za kiroho.
In spirit, they sang, but in physically, the wall of Jericho, it was falling down because of praise of the Spirit.
Pendwa katika Bwana, wakati wanasema ile kanisa ni ya waimbaji, ni ya wasebene, mseme ya kwamba ni kanisa limebarikiwa, kwa sababu wakati mnamsifu Bwana, hiyo ndio weapon, hiyo ndio silaha ya kuangusha shetani.
Brethren, when they say church, he has singers, he has seven. You say this, this church is blessed. Because when you're praising God, that's the weapon. That's your weapon of defeating the devil.
Ulimwengu wa rohoni.
The world of the spirit.
Katika ulimwengu wa rohoni kuna vitu vinafanyika,
In the spiritual realm, there are things are happening.
kuna madhabahu ambazo zimewekwa ili ziweze kudefeat maisha yako.
There are altars that have been built so that they can defeat your life.
Wewe ambaye umeokoka hauko tena chini ya laana.
You that you're saved, you are not under the curse.
Wewe ambaye umeokoka, nikienda mbali, hauna lazima ya deliverance.
You that you're saved, when I go far, you have no need for be delivered. That's right.
Wakolosai 1:3, Wakolosai 1 verse yake ya 13
First Colossians verse 13.
inasema, asifiwe Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa.
It says, praise the Lord Jesus Christ, who saved us, who delivered us.
He delivered. Hiyo it is in the past.
That means it's past.
Na akatubeba katika ufalme wa mwanaye.
And he carried us in the kingdom of his son.
Ametukomboa.
He has delivered us.
Lakini vita ambayo unayo ni kumiliki hiyo deliverance yako.
But the war that you have is to take the authority, that deliverance.
Madhabahu ya kwenu hauko tena chini ya hiyo madhabahu, lakini hiyo madhabahu inakupiga vita from outside.
The altar of your house, you are not under that curse anymore. But that curse, the altar, it fights for you. It's fighting for you in the outside.
Sijui kama mnanipata.
Do you understand?
Wana wa Israeli walikuwa wametoka tayari, lakini Farao akawafuata.
The children of Israelites, they already left, but Pharaoh followed them.
Umeshaokoka, umeshakombolewa, lakini kuna vifuatilio.
You already saved. You're already delivered.
Hiyo
But there are things that are following you.
ningelipenda nipate Kiswahili moja ya Bukavu, nasikia kapasa mwingine unaisema pale, aseme ya kufuatafuata kama ka Kiswahili fulani. Vifatano.
There are things that are following you.
Hiyo vifatano ndio vinaendelea kukufuatilia, na vile vifatano vina operate katika ulimwengu wa roho.
Those things that are following, that's what is following you. And those things, they operate in the spiritual realm.
Unaweza kuwa hapa, lakini madhabahu ya kule kwenu iko na kuona Ohio.
You might be here, but the altar of your family is seeing you in Ohio.
Njoo utaona
That's what we see.
venye huko unapitia huku.
What you're going through here.
Njoo venye dada yako mwenye iko sijue Uganda iko naipitia.
Your sister in Uganda is going through the same thing.
Njoo venye dada yako mwenye iko sijue wapi iko naipitia.
Your sister somewhere else, they are going through the same thing.
Kwa sababu kuna madhabahu inawapiga vita.
Because there is an altar that is fighting you.
Lakini katika jina la Yesu Kristo ninaenda kutangaza kila madhabahu ya kifamilia ambayo inafuatilia maisha yako ikavunjike sasa katika jina la Yesu.
But in the name of Jesus, I come and declare every altar of the family that is following your life is going to break in the name of Jesus.
Hiyo madhabahu ya vifatano ivunjike sasa katika jina la Yesu.
Every altar that is following is going to break in the name of Jesus.
Hiyo madhabahu ambayo inapiganisha ndoa yako, inapiganisha watoto wako, inapiganisha mali yako, ikavunjike sasa katika jina la Yesu.
Every altar that is fighting your marriage, is fighting your children, is fighting your wealth, is going to break in the name of Jesus.
Lazima usonge mbele.
You have to go forward.
Lazima ndoa yako isucceed.
Your marriage must succeed.
Lazima uishi maisha mazuri hapa duniani.
You must live the good life here under the sun.
Mpendwa katika Bwana, kama hatukule hapa vitu vingine hapa kudunia,
Brethren, if we don't enjoy here in the world, there are things we will not get in heaven.
kuna vingine hatutavipata kule mbinguni. Range Rover
A Range Rover is not in heaven.
haiko kule mbinguni. Hapa njoo kwa kutembea mu Range Rover.
Here, you need to drive a Range Rover.
Vile chakula vizuri vizuri,
The good food,
Amen. Amen.
ile chakula nzuri tunaimalizia hapa hapa.
the good food we eat here.
Suti nzuri ndugu yangu hapa hapa.
Very good suit. We wear them right here.
Amen.
Lazima uishi maisha ambayo Mungu alikuandalia.
You have to live a life that God prepared for you.
Mpendwa katika Bwana, wewe si tu wa kukaa mkale kanyumba, mapanya zinaingia ndani,
Brethren, you are not a person to live in a house that rats are coming in.
kunguni zinapingia pale,
The cockroaches are coming in.
cockroach zinafika pale.
The cockroaches are there.
Lazima uingie mu neighborhood ambayo cockroach haipo.
You have to go in a neighborhood that there is no cockroach.
Jirani wa jirani hana cockroach.
Your neighbor and neighbor, they don't have cockroaches.
Hakuna marakuni kule.
There's no raccoons there.
Maisha mazuri, kumetakata.
Good life. Life is clean.
That is your portion in Christ.
Hiyo ndio nafasi yako kwa
Amen.
Ile joy Mungu alikuandalia.
jina la Yesu. That's the life that God prepared for you.
Na watu wakuite waseme wao ni mchawi,
People that will call you, you're a witch.
it's okay.
That's fine.
Kama Bwana wetu aliitwa Beelzebula, mimi ni nani?
If Jesus, they called him, he was a witch. What about me?
Alisema hivi, kama wanafanyia hivi mti ambayo mbichi, itakuwaje kwa nini miti mikavu?
They say this. If they do this in the green tree, if the blessing of God
Kama baraka za Mungu hazia kufikisha wakati waseme huyu amegusa dawa, haujabarikiwa.
is not taking you to bless, they say this one is a witch, you're not blessed yet.
Hallelujah. Amen.
Na kama basema utagusa mapepo, mpendwa, uendelee kupambana, haujafika.
If they don't say that you are doing witchcraft, best friend, you are not blessed yet.
Biblia inasema baba yangu Ibrahimu
The Bible says my father Abraham,
alibarikiwa kwa kila kitu.
he was blessed in everything.
Alibarikiwa kwa ngamia.
He was blessed in hundreds.
Kwa ngamia, camels.
He was blessed with the camels.
Alibarikiwa kwa dhahabu.
He was blessed with gold.
Alibarikiwa na watoto.
He was blessed with children.
Alibarikiwa na watumishi.
He was blessed with servants.
Na Biblia inasema kupitia Kristo sisi ni washirika wa baraka za Ibrahimu.
And the Bible says through Christ, we are more than conquerors. We are children of Abraham.
Lazima tu enjoy the blessing of Abraham katika maisha yetu.
We must enjoy the blessing of Abraham in our lives.
Tuwe na ngamia, tuwe na magari, tuwe na manyumba, tuwe na dhahabu.
We will have camels. We will have cars. We will have houses. We will have gold.
Mpaka Biblia inasema Eliezeri, mtumishi Eliezeri, mtumishi
And the Bible says, a servant Eliezer,
wa Ibrahimu, alipoenda tafuta mke kwa Isaka,
a servant of Abraham, when he was looking for a wife from Isaac,
akaambia nyumba ya wakina Rebeka, anasema Bwana amebariki bwana wangu,
he went to the house of Rebekah and said, Lord, he has been blessed me.
amebariki Ibrahimu.
My God has blessed my Lord.
Ibrahimu alikuwa na jeshi yake,
Abraham has his army.
alikuwa na jeshi yake.
He had his army.
Wakati mmoja wamechukua Lot
At the time they took Lot and people of Sodom and Gomorrah,
pamoja na watu wa Sodoma, inasema akakusanya watu 300 ambao walijifunza vita.
and he took 300 people that they learned about war.
Yaani alikuwa na army, akawakusanya, akaenda piga mafalme watano.
He had his own army. He called them. And he went and fight 5 kingdoms.
Na wakati wale mafalme watano walitaka wabariki Ibrahimu, kusema wale wenye walikombolewa wakasema tunakubariki Ibrahimu.
And those 5 kings, they wanted to bless Abraham. Those who were saved, they say, we bless you, Abraham.
Ibrahimu akasema nini, hamuna level ya kunibariki.
Abraham said, you don't have a level to bless me.
I'm so blessed.
I'm satisfied.
Bakieni na mali yenu.
Just remain with your stuff.
Kwa sababu msiseme Ibrahimu alibarikiwa na nyinyi, mali yake, kwa sababu alikutana na Mungu wake.
Because don't say that you are the one who blessed Abraham. Because he met God of Abraham.
Na Biblia inasema kama Isaka,
And the Bible says that Isaac, if Isaac, like Isaac,
like sisi ni wana wa Ibrahimu.
we are the children of Abraham.
Isaka akazaliwa.
Isaac was born.
Na yeye pia Biblia inasema akapanda
And the Bible says he planted
na akavuna 100 fold.
and he harvested hundredfold.
Akavuna mara 100.
He harvested hundredfold.
Mungu akaanza kumtajirisha.
God started giving him wealth.
Akaendelea na kutajirika mpaka akakuwa tajiri sana.
He continued being wealth until he became very, very rich.
Ai, Nataka hiyo utajiri sana.
I want that richness.
Kama wewe ungali kwa hiyo injili ya heri masikini wa roho,
If you still in that preaching of better the poor in heart,
basi mtaenda kukutanana mna share story na Lazaro kule juu.
and so you go there and share that story with Lazarus.
Nini mtaenda share, utawapeleka kwa kartia yao kina Lazaro.
You share that story with Lazarus.
Mimi nitaenda mbinguni na nishakula bia bie huko.
Me, I'll go in heaven while I've lived a very good life.
Sina haraka ya kwenda.
I have no rush to go to heaven.
Kule tutaikalaka siku mingi.
There in heaven, we're going to live long.
Oh, tukaya sikia Bwana kuja kutuchukua papa. Vitu visha kutwanga huko dunia.
You see, God come and take me, best friend. Things are not going well with you.
You need to succeed here.
You have to succeed here.
Na Mungu ana uwezo wa kukufikisha.
And God is able to make you successful.
Lakini kiroho, inua madhabahu,
But in the spirit, raise the altar.
madhabahu ya kumwabudu, madhabahu ya maombi, ili uweze kushinda.
The altar of worshiping. The altar of prayer. So that you can win.
Kwa sababu madhabahu inaangushwa na madhabahu nyingine.
Because the altar, if it fall down with other altar, we have an altar more than those altars.
Na sisi tuna madhabahu zaidi ya zile madhabahu, madhabahu ya Kalvari.
The altar of Calvary.
Na kwa hiyo madhabahu kulitolewaka sadaka, sadaka ambayo iko juu ya sadaka ya kuku.
And that altar, there was sacrifice that was made. That the offering more than the offering of a our fathers gave the sacrifice of the chicken.
Mababu zangu walitoa sadaka za kuku, walitoa madhabahu, walitoa sadaka za ng'ombe.
They gave the cows.
Lakini sisi tuna madhabahu ya mwana wa Mungu aliye hai.
But us, we have an altar of the Son of the Lamb.
Pale Kalvari akajitoa kwenye madhabahu.
In Calvary, he gave in that altar.
He died for you.
Alikufa kwa ajili yako.
Hakufanya vile juu yake,
He didn't do that for himself.
juu yako.
He did that for you.
Na ungelikuwa wewe uko peke yako hapa duniani,
And if you would have been the only one in the world, he could have done it for you.
angelifanya tu juu yako. Na pale kwenye madhabahu, madhabahu ya shetani, wanasemaka maneno, hii familia haitawahi endelea, hii familia haitawahi fanikiwa, magonjwa haitafuatana nao, watu hawataolewa ndani ya hii familia, hata waolewe nyumba zao zitakufa.
In that altar, in the altar of the devil, they say words. This family will not go anywhere. This family will not succeed. Disease will follow them. People will not get married in this family. Even they get married, their marriage will fail.
Lakini pale kwenye msalaba Yesu pia naye alinena akasema yote yamekwisha.
But in that cross, Jesus spoke. And he said, it's all finished.
Biblia inasema pale Kalvari alipasua zile barua za laana ambayo mlikuwa mmeandikwa maneno kinyume ya maisha yetu.
The Bible says in Calvary, he opened those and say, Anna, that was wrote. Those words were against our lives.
Lazima connect na hiyo madhabahu.
You have to be connected to that altar.
Tuna connect na hiyo madhabahu kwanza kupitia kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
We connect to that altar through receiving Jesus Christ as our personal Savior.
Ya pili, kupitia maombi na maabudu.
The second, through prayers and worship.
Ya tatu, kupitia sadaka zetu.
The third, through our offering.
You connect to that altar.
We connect to the altar.
You believe that altar.
Unaamini hiyo madhabahu.
Umetoa 1,000 yako, 10,000 yako, 100,000 yako, you believe in that altar,
If you give $1,000, if you give $10,000, if you give $100,000, unaamini kwenye hiyo madhabahu,
na maisha yako na change.
and your life will never be the same.
Hiyo ndio vita ya kwanza ya Yakobo. Tunaweza kuketi
That's the first fight of Jacob.
dakika 2.
In 2 minutes,
Vita ya kwanza ya Yakobo
the first war of Jacob,
ilikuwa vita ya mzaliwa ya ukubwa. Nani ndio atakuwa mkubwa?
it was the war of being, who is going to be older?
Nani ndio mwenye atakuwa mkubwa?
Who is going to be older?
Na hiyo vita lazima uishinde ili uwe mkubwa,
In that war, you have to win so that you can be higher.
kwa sababu neno limesema utakuwa kichwa, hautakuwa mkia.
Because the Bible says you will be the head and not the tail.
Is a prophecy
That's the prophecy of your life.
kwa ajili ya maisha yako. Lazima upigane.
You have to fight.
Kama hujampokea Yesu, pokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
If you haven't received Jesus, receive God to be the personal Savior.
Kama umempokea Yesu, inua madhabahu ya maombi, ya kuabudu, ya kutoa sadaka.
If you have received Jesus, raise the altar of prayers and worship and give the offering.
Yakobo alipotoka, ndamalizia kwa vita ya pili,
When Jacob come out,
kwa sababu hii somo siwezi kumaliza kwa is a seminar.
this sermon I cannot finish in one day.
Yakobo ametoka,
When Jacob came, he's holding
ameshika Lakini sijui kama ni nani ndio ile daktari pengine akafungua peti, wewe ushasumbua ndugu yako. Akakata hiyo, achilia ndugu yako kidogo.
I don't know, maybe probably the doctor took away the hand.
Biblia inasema Esau akawa mwindaji,
The Bible says Esau, he was a hunter,
lakini Yakobo alikuwa mtu mtulivu.
but Jacob, he was a very calm and very humble man.
Alikuwa anakaa katika hema.
He was dwelling in the temple, in the tent.
Siku moja ndugu yake katoka shambani,
One day, his brother came from the farm.
amekuwa na njaa.
He was very hungry.
Ni kama unatoka tu kule kwa zile kazi zetu za Marekani.
It's like you're coming from work.
Kufika pale akakuta Yakobo yuko anatayarisha supu yake, chakula yake nzuri,
When he got there, he saw Jacob was preparing his meal.
karufu kanzuri.
Very good smell.
Akaambia Esau, akaambia Yakobo, nipatie kidogo.
Esau told Jacob, please let me have some food. Just a little bit.
Lakini Yakobo akasema, hata kama nilishindaka vita mtumu mule tumboni,
But Jacob said, even if I won the war in the womb,
lakini haki ya mzaliwa wa kwanza
but the rights of the firstborn
katika mila ya Waisraeli
in the culture of the Israelites, the right is for the firstborn.
inakuwa ya mzaliwa wa kwanza. Kiukweli mzaliwa wa kwanza ni Esau,
In the reality, the firstborn, it was all Esau.
lakini kiunabii mwenye mkubwa ni mimi Yakobo.
But prophetically, the older, it's me, Jacob.
Sasa akasema na bibi, sasa ile haki,
But now I have to take the right
ile haki niipate,
to get that right of the firstborn.
kwa sababu baba hatabariki mtu mwenye hana hiyo haki.
Because my father will not bless the person who doesn't have the right of the firstborn.
Wakati alimpata pale, akasema nisaidie na chakula.
When he got that right, and Esau said, please help me with the food.
Akasema leo ninapata haki yangu. Akasema okay,
Jacob said, oh, I'm going to get my right today.
tufanye deal,
He said, let's have a deal.
unipee uzaliwa wako wa kwanza
Give me your right of being the firstborn,
na mimi nakupatia chakula.
and I'm going to give you the food.
Esau akasema uzaliwa wa kwanza ni nini? Kwanza hata ni maneno, hakuna mtu hapa, hakuna hata mshahidi.
Esau said, what are you talking about the birthright? There is no even a witness here.
Akasema nakupea, akasema hapa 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 ulapi haki nakupea.
He said, you need to swear, you need to swear. I'm going to give it to you.
Akampea na akampea chakula.
And Esau gave him his birthright and he got the food.
Kwanza hiyo siku Yakobo akawa na haki katika ulimwengu wa rohoni ya baraka.
From that day, Jacob had the right to be the firstborn, to get the blessing.
Vita ya pili ya Yakobo ni vita ya uzaliwa wa kwanza.
The second war of Jacob, it was the war of the firstborn.
Ili Yakobo ashinde hiyo vita,
For Jacob to win that war,
kitu ya kwanza, Yakobo alikuwa mtulivu,
the first thing, Jacob, he was very calm.
alikuwa anakaa ndani ya hema.
He was living in the tent.
Na hema tunaona nini? Nyumba.
And the tent we see a house.
Na Timotheo inasema
And then Timothy says,
kanisa ni nyumba la Mungu.
the church is the house of God.
Wakati unataka ushinde vita ya pili katika safari ya kuelekea katika destiny yako, jifunze kukaa kanisani.
When you want to win the second war to go to your destiny, learn to live or stay in church.
Wewe kufika hapa Marekani, ulikuwa unakosa kanisani.
When you got here in America, were you missing church?
Nyenjo mkoa mkosai kwa makanisa.
You are the person who never missed a church.
Hiyo power ikakuleta mpaka hapa.
That power is the power that brought you here.
Na power itakubeba mbali kuliko hapa.
And the power that is going to take you far from here,
Learn to stay in the church.
jifunze kukaa kanisani.
Kuwa na kanisa lako la mahali.
Have a home church.
Yakobo alitulia ndani ya nyumba, alikuwa mtu wa kukaa hemani. Lakini Isaka nani Esau yeye ni kutangatanga kule. Yeye alikuwa ametulia.
Jacob stayed in one house. He was staying in the tent. He was staying in the house of God.
Hakuna kutangatanga, leo uko kule, leo uko kule kanisa, unasikia ingine imefunguka iko hapa, unasikia kule njo kuna nabii, unasikia uko TikTok, uko wapi, uko na nabii wako Tanzania, uko na nabii wako Kenya, mwingine amepatikana sijue Kongo, sijue mwingine amepatikana Zambia ama wapi. Mpendwa, you need to have a church, kanisa lako la mahali.
Stop jumping from one church to another.
Hiyo ndio ilikuwa secret yake Ya kwanza kushinda vita ya pili.
You need to have a home church. That was the secret of winning the battle.
Ya pili, alikuwa anakaa karibu na mama yake,
The second one, he was sitting closer to his mother.
na mama yake alikuwa anamwambia, mie njo nilisikiaka,
And his mother was telling him, I'm the one who heard.
sasa nitakupatia secret.
So I'll give you the secret.
Baba hawezi kukubariki
Your father will not bless you if you don't get that right.
kama hujapata hiyo haki. Kijana alikuwa anajua.
That young man knew.
Biblia inasema fuata mafundisho ya mama yako
The Bible says, follow the teaching of your mother and do not despise the principle of your father.
na usizarau kanuni za baba yako. Tunapoona mama tunaona mkufunzi.
When you see a mother, we see the teacher.
Na Biblia inasema, Paulo akasema, nina uchungu wa kuzaa.
And the Bible says, Paul said, I have the labor pain.
Huu ni mwanaume gani mwenye anazaaka?
What kind of a man who have a labor pain?
Yaani watumishi wa Mungu ni kama mama.
The servant of God is like a mother.
Inabidi ndani ya nyumba uwe na mama, uwe na mtumishi, uwe na pastor ambaye anakuongoza.
You have in the house, you have to have a mother. You have to have a servant. You have to have a pastor who leads you.
Usiwe mtu wa kwenda tafuta mapasta.
Don't be a person looking for pastors.
Yaani uko na mapasta wengi sana ndani ya simu.
You have many pastors in your phone.
You need to have your pastor.
Inabidi uwe na mchungaji wako.
Ule pastor na mafundisho
The pastor that have teachings
ambazo zinakubeba katika destiny.
that is leading you to your destiny.
Huyo pastor si wa kulalamika tu.
That pastor not only complaining.
Bo, mimi nakemeaka wa kulalamika na mimi ndio nalalamika wa kwanza.
And if you say about complaining, I can complain the first.
Lakini nalalamika niko naongea point.
But I'm talking the point.
Amen.
Amen.
Lazima uwe na kiongozi wako
You need to have a leader
na uamini ule kiongozi,
and believe in your leader.
kwa sababu kiongozi usiyomwamini,
Because if you don't believe or trust your leader,
upako yake haiwezi kufanya kazi juu ya maisha.
his anointing will not work in your life.
Lakini ukiamini ya kwamba akinipiga tu mkono hivi
But if you believe that if they lay their hands on me, I'll be healed, you'll be healed.
mimi napona, utapona. Watu wanaenda kwenye mikutano ya Chris Oyakhilome,
People go to the conference of Chris Oyakhilome.
anasemaka wakati tu angali nasogea hivi tu,
They say as soon as he come closer,
watu wanaanza kutoka kwenye hiyo ma wheelchair zao.
people will start jumping out of the wheelchairs.
Kwa nini? Wanajua huyu mzee
Because they believe this man.
yani ameamini, alitoka kwao kule, anajua pale kwa Chris nitapona.
They believe that if I go there, I'll get healed.
Hiyo imani ndiyo inafanya kazi.
That faith, that what works.
Lazima uamini baba yako.
You have to believe.
And the father of this house ni Emmanuel Tambwe, ndio baba wa hapa, na yeye ana destiny yako.
Na baba wa nyumba hii is Emmanuel Tambwe. That's the father of this house. And him, he has your destiny.
Pengine wewe unangoja baba wa kukusukuma uanguke.
Maybe you're waiting for a father who can push you for you to fall down.
Unataka baba kupiga kwa kichwa vizuri, unasema hiyo pigo ilikuwa vizuri, hiyo mkono ilikuwa nzito.
You need a father who is going to hit your head. And you hear just say, oh yeah, that was really good. That hand was very heavy.
Hiyo mkono tu ya urahisi.
That simple hand.
Unajua tunapenda manipulation sana.
You know we like manipulation.
Kama pastor hajaongea kwa sauti moja mpaka imefungana, unafeel kama wapi kupakwa iko leo.
If pastor haven't used a certain voice, you feel like there is no anointing today.
Kwanza mzee ametokea kwa ule pastor wako wa Kenya, ule mzee wa Mwiru. Yaani unasikia wewe mwenyewe tu vile amelalamika, unasema bitu leo mimi napona.
When you hear the voice, you just say, today I'm going to get healed.
Leo, lakini at the end of the day utakuta maisha iko na nani?
But
Iko hapo.
at the end of the day, you have the same life.
Ya tatu, Isaka.
The third one,
Biblia inasema akamuomba,
the Bible says he asked,
nipe uzaliwa wa kwanza.
give me your birthright.
Yaani kama unataka uwe na uzaliwa wa kwanza, haki ya baraka,
If you want to have the birthright, and there are some things
kuna vitu vingine lazima uviombe.
you must ask.
Bwana akasema, mpaka saa hizi hamjaniomba, ombeni na mtapewa.
God said, until now, you haven't asked me. Ask, and you'll be given unto you.
Je, umeombea maisha yako?
Have you prayed for your life?
Kwa sababu wakati mwingi tuna complain lakini hatuombe.
Sometimes most of the time we complain, but we don't ask.
Kuwa na muda ya kuambia Bwana, ninahitaji pesa kiasi fulani.
I have time to ask God, I need this amount of money.
Nahitaji 50, niko na mradi nimeipanga chini, ninahitaji 100,000.
I have a project that I have down. I need $100,000.
Credit yako sio nzuri,
You don't have a good credit.
hauna connection, lakini una connection na Mungu.
You don't have connection, but you have connection with God.
Mungu anaweza kukutengenezea manjia.
God can make a way,
Hiyo project yako inapata finance.
and your project will succeed.
Lakini jua kuomba.
But you need to know how to ask.
Akamwambia Isaka, akaambia Esau, akaambia Yakobo, No, Yakobo, nipe uzaliwa wa kwanza.
He told Esau. Esau told Jacob. Jacob told Esau, give me your birthright.
Na
And
Yakobo alikuwa tayari kujinyima chakula.
Jacob was ready to sacrifice himself not to eat the food.
Pale tunaona hata kuomba na kufunga.
Because that's when we get to prayer and fasting.
Hautaenda mbali na unakulaka kila siku, unakula kama gideri, unakula masukuma wiki, unakula sijui vitu gani. Sometimes you need to fast.
You will not go far if you eat every day, everything. Sometimes you need to fast.
Kama Yakobo alikubali kuacha chakula
Like Jacob accepted to give his food away so that he can get his destiny.
ili afikie kile chenye anahitaji. Siri ya mwisho ya Yakobo,
The last secret of Jacob,
Biblia inasema ya kwamba
the Bible says
akapeana chakula,
he gave his food.
akajinyima chakula.
He sacrificed himself and he gave the food to his brother.
Chakula ile ilikuwa ni yake ya kula,
That food was for him to eat, but he gave the food to his brother so that he will get to what he wanted.
lakini akaipeana ili afikie kenye anahitaji. Na ndio kile tulizungumzia jana, lazima kujua kutoa sadaka
And that's what we talked about yesterday. You have to know how to give offering
ili ufikie kenye roho yako inahitaji.
so that you can reach for what your heart desires.
Kama ukingali mgumu kwa kutoa, kama ukingali unajifungia kwa kale kamia hutaki kuachilia, ungali unajifungia kwa hiyo 500 yako hutaki kuachilia, ungali unajifungia kwa hiyo 1000 hutaki kuachilia,
If you are still stingy in giving, if you are still holding your $100, if you are still holding that $500, if you are still holding into $1,000, it's going to be very difficult for you to get a breakthrough into your destiny.
itakuwa ngumu kupenya katika destiny yako. Acha niachie mahubiri yangu leo pale.
Let me stop there today.
Vita ya tatu,
The third war,
acha niiseme, ni vita ya baraka.
let me say, is the war of blessing.
Amechukua uzaliwa wa kwanza.
He has taken the first, to be a firstborn.
Sasa mzaliwa wa kwanza lazima abarikiwe.
Now the firstborn has to be blessed.
Lakini baba akasema inabidi nikule kwanza kabla nikubariki.
But the father said, I have to eat before I bless you.
Na akambariki.
And he blessed him.
Vita ya nne ya Yakobo,
The fourth war of Jacob,
amefika katika nchi ya muyomba yake,
now he's in the land of his uncle.
anapata kule mke.
And he found a wife.
Na Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema.
And the Bible says, whosoever get a wife, get a good thing.
Tunapoona mwanamke tunaona kitu chema,
When we see a woman, we see a good thing.
lakini ili afikie kile chema,
But for him to get that good thing,
wakamwambia lazima ufanye kazi.
they told him, you have to work.
Kuna vita yengine haitakufikia kama ujue kuinuka na kwenda kazini.
The other walls will not get to you until when you know how to get up and go to work.
Kule Kongo wengi wanangojelea baraka
In Congo, many, they are waiting for blessing and they stay.
na wanaikala. Wataendaka kule ku compound ya wakina Lazaro kule.
They will go and spend time with Lazarus there.
Sisi tutaenda kule kwa kina Ibrahimu na wakina Isaka.
We're going to go live with Abraham and other people.
Muneba ude yao.
In the neighborhood, that's where we'll live.
Tuinuke kwa miguu yetu.
Let's stand on our feet.
Nataka tuende kuomba siku ya leo.
I want us to go on prayers today.
Najua tumekuwa muda umeenda,
I know we have spent a lot of time,
lakini tumekuja ili tuweze kukusaidia.
but we are here to help you.
Waimbaji kama wanaweza kusonga mbele,
I'm going to invite the singers.
ningelitaka niwaombee wagonjwa kwanza.
I wanted to pray for the people who are sick first.
Kama una ugonjwa,
If you're sick,
Tapenda uweze kusonga mbele hapa tuweze kuomba na wewe.
I would like you to come in front so we can pray with you.
Haizuru jina ya magonjwa inayokusumbua,
It doesn't matter what kind of sickness you're having.
Mungu yuko hapa kuponya.
God is in this place to heal you.
Haizuru kile kenye daktari amesema.
It doesn't matter what the doctors have said.
Maybe daktari amesema ya kwamba hakuna tiba.
Maybe the doctors have said there is no medicine,
Hatuone magonjwa yenyewe katika mwili,
or we can't see what kind of sickness you have.
lakini kwa vidonda vyake,
But by his wounds,
kwa vidonda vya Yesu
by Jesus' wounds,
tumepona.
we are healed.
Nataka uinue nyimbo moja
I want you to sing one song
ambayo itatubeba katika atmosphere ya kuwaombea wagonjwa.
that will carry us into the atmosphere of praying for the sick.
Tutaenda kuwawekea mikono pamoja na mtumishi wa Mungu,
We are going to lay hands on them with the servant of God,
na Mungu ataenda kuwaponya.
and God will heal them.
Amini wewe ambao umekaribia hapa
Believe the one who's come up here
ya kwamba Yesu Kristo
that Lord Jesus
anaenda kukuponya.
is going to heal you.
Si maombi yengine,
It's not any other prayer.
ni maombi ya leo,
It's today's prayers.
na ya leo inaenda kukuponya.
And today's prayers are going to heal you.
Mungu aliyenipatia kipawa cha uponyaji
God who's given me the healing ministry,
anaenda kukuponya siku ya leo.
He's going to heal you this day.
Wewe anza kufunga macho yako na anza kuona umepona.
Close your eyes and start seeing yourself healed.
Anza kujiona mwenyewe kwamba magonjwa imetoweka.
Start seeing yourself as you no longer have those sickness.
Kama kuna zile movement ambazo hukuwa nafanya,
First, the first movement that you're going to do,
anza kujiona umeanza kuweza kuzifanya.
start seeing yourself as you can do what you could not do before.
Jione katika uponyaji.
Start seeing yourself healed.
Haleluya.
Arabasaya.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, waymaker, waymaker.
Kama unaweza kugusa pale kwenye umejisikia magonjwa, unaweza kugusa.
If you can touch the area where you are feeling pain,
Ama kama huwezi kupagusa, unaweza kuinua mikono yako yote miwili juu.
if you cannot touch that place, you can raise your hands.
Wakati hiyo nyimbo inaendelea, tutakuwa tukiwaombea pamoja na mchungaji.
While they are singing that song, we are going to pray with them, with this pastor.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako likasema tutanyosha mikono juu ya wagonjwa nao watapona.
Jina la Yesu. Name of Jesus.
Naachilia uponyaji katika mwili huu, kuanza kwenye kichwa mpaka kwenye kisigino.
Yes. Yes, Bwana, mchana wa leo ukawaguse watoto wako kwa jina la In the name of Jesus.
Receive your healing. Receive your healing.
Ukawaguse watoto wako.
Receive.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji.
Ukawaguse kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji.
Ukawaguse watoto wako kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ukawaguse watoto wako mchana wa leo. Kwa jina la Yesu. Ukawaguse, ukawaguse, ukawaguse Bwana. Gusa afya zao mchana wa leo. Mandara wa Santa Rabo. Waponye mchana wa leo. Ulituma neno lako ili watoto wako wapone. Ulituma neno lako ili watoto wako wapone. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ukawaguse watoto wako, gusa mifupa.